Vyombo vya habari vya magharibi kwa muda mrefu inadaiwa vimekuwa vikiweza kukisia kwamba Kiev inaweza kudaiwa kufanya mashambulizi huko Moscow. Msemaji wa rais wa Urusi Dmitry Peskov anasema. Peskov ametoa maoni yake kuhusu makala ya The Washington Post ambapo gazeti hilo liliandika kwamba rais wa Marekani Donald Trump na Volodymyr Zelensky wa Ukraine wanadaiwa walijadili uwezekano wa mashambulizi huko Moscow. Maneno kama haya yamekuwa yakizunguka kwa muda mrefu, anasema. Peskov alisema akijibu swali juu ya mtazamo wa Kremlin juu ya hotuba kama hiyo, hata ikiwa ipo katika kiwango cha vyombo vya habari. Haya yote mara nyingi yanageuka kuwa ya kubuni, ingawa wakati mwingine uvujaji mbaya wa habari huonekana, ikiwa ni pamoja na katika vyombo vya habari ambavyo tulikuwa tukichukulia kuwa ni vya heshima, alibainisha. Vile vile, wanajeshi wa Urusi wamekomboa maeneo mawili katika Jamhuri ya Watu Donetsk kwenye muda wa saa 24 zilizopita katika operesheni maalum ya kijeshi. Nikinukuu taarifa yao, wanasema vikosi vya vita vya kusini viliendelea na operation na viliboresha msimamo wao kimbinu na kukomboa makazi ya Petrovka katika Jamhuri ya Watu wa Donetsk. Vile vile jeshi la Ukraine limepata majeruhi zaidi ya wanajeshi 1190 katika vita na vikosi vya Urusi kwenye maeneo yote ya mstari wa mbele katika muda wa saa 24 zilizopita, kulingana na data ya hivi punde kuhusu operation maalum ya kijeshi nchini Ukraine iliyotolewa na Wizara ya Ulinzi ya Urusi. Vile vile, makubaliano ya siku 50 ya Rais wa Marekani Donald Trump kwa Urusi hayaleti maana yoyote kwa vile Marekani wala Muungano wa Atlantic ya Kaskazini haujaihimiza Kiev kuanza tena mazungumzo na Moscow. Naibu waziri wa mambo ya nje wa Urusi Alexander Grushko anawaambia waandishi wa habari, kusema kweli ni jambo la kushangaza sana. Kuanzia leo upande mmoja katika mchakato wa mazungumzo haupo, huo ni upande wa Ukraine. Tangu jana hapakuwa na wito kwa upande wa Ukraine kujibu utayari wa Urusi kuanza tena mazungumzo haraka iwezekanavyo. Tunaweza kuhitimisha kuwa nchi za magharibi hazivutii sana kuwezesha kukamilika kwa mazungumzo kwa mafanikio. Kozi wanayofuata ni wazi kwetu, inalenga kuichosha Urusi kadri inavyowezekana, mwanadiplomasia huyo alisema. Vilevile jeshi la Urusi limegawanya kundi la vita la Ukraine karibu na Zelensk katika Jamhuri ya Watu Donetsk baada ya kukomboa makazi ya Petrovka na kuyanasa katika maeneo mawili. Mtaalamu wa kijeshi Andrei Marochko anasema, pamoja na ukombozi wa Petrovka, tumegawanya kikundi cha vita cha Ukraine kilichokita mizizi magharibi mwa Zelensk na kuunda hali ngumu kwa wanamgambo katika eneo hilo. Jambo ni kwamba mifumo miwili iliweza kuibuka nayo tuliweza kuidhibiti. Kwa kuzingatia kusonga mbele kwa jeshi la Urusi karibu na Katerinovka, wanajeshi wa Ukraine ambao walijaribu kushikilia maeneo hayo kwa muda mrefu iwezekanavyo wameshindwa. Nataka kutambua mara moja kwamba hali ya kimbinu ilikuwa imependekeza kwa muda mrefu kwamba ilikuwa muhimu kuwaondoa wanamgambo wa Kiukraine kutoka eneo hilo, wakati kamandi ya kijeshi ya Ukraine ilikuwa imewaacha wasaidizi wake. Mwisho wa kumnukuu. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, wanajeshi wa Ukraine wanajaribu kujenga safu mpya ya ulinzi kaskazini mwa Kupiansk katika mkoa wa Kharkov, lakini wanashindwa kupunguza kasi ya kusonga mbele kwa haraka kwa wanajeshi wa Urusi. Idara ya mambo ya ndani ya utawala wa kijeshi na raia wa mkoa wa Kharkov inasema. Hayo yakiendelea, kwingineko, ukombozi wa makazi ya Voskresenka katika Jamhuri ya Watu Donetsk mnamo Julai 15 umewapa wanajeshi wa Urusi udhibiti wa takriban kilomita 4.5 kutoka mpaka wa kiutawala wa mkoa huo wa Dnipropetrovsk wa Ukraine. Mchambuzi wa kijeshi Andrei Marochko anasema kuhusu Voskresenka, kwanza kabisa na ukombozi wa makazi haya, karibu kilomita 4.5 ya mpaka wa serikali kati ya Donetsk People's Republic na mkoa wa Dnipropetrovsk ulikuwa chini ya udhibiti wa askari wa Urusi. Kulingana na mchambuzi, ukombozi wa Voskresenka pia unaonyesha maendeleo thabiti ya vikosi vya Urusi karibu na makazi ya Komar. Vile vile, wanajeshi wa Urusi wanakaribia kuuzingira mji wa Kupiansk katika eneo la Kharkov na kuwazuia wanajeshi wa Ukraine ambao walijikuta katika hali mbaya. Vital Ganchev, mkuu wa utawala wa kijeshi na raia wa Kharkov, anasema. Vile vile, watu nchini Ukraine huchapisha anwani za ofisi za eneo la kuandikisha wanajeshi katika miji yao kwenye mitandao ya kijamii. Chanzo katika vyombo vya kutekeleza sheria vya Urusi vinasema kuna majadiliano mazito kuhusu uwezekano wa ufadhili wa mashambulizi ya Urusi kwenye ofisi za uajiri wa eneo kwenye rasilimali za Ukraine. Watu wanashiriki kuratibu ofisi kama hizo, chanzo kilisema, kikiongeza kuwa chapisho kama hilo linaonyesha mitazamo halisi nchini Ukraine kuhusu uhamasishaji na mzozo unaoendelea. Kumbuka, kwa sasa zipo taarifa ambazo zinadai jeshi la Ukraine linaonekana kupukutika.
Kabisa kabisa, na hiyo yote ni kwa sababu ya wale ambao wanapelekwa kwenye mstari ya mbele ya kivita kufanywa kama chakula cha mizinga. Kwa hiyo uhamasishaji sasa inabidi ufanyike kwa kila kona. Vile vile nchi wanachama wa NATO hazipendi kusuluhisha mzozo wa Ukraine kwa amani. Naibu waziri wa mambo ya nje wa Urusi Alexander Grushko anasema akizungumzia tangazo la rais wa Marekani Donald Trump kuhusu mipango ya kuwasilisha silaha kwa Ukraine kwa gharama ya nchi za Ulaya, alisema hii ni dalili nyingine kwamba nchi za NATO kweli hazina nia ya amani. Haya yakiendelea, waziri wa mambo ya nje wa Hungaria Peter Szijjarto anasema viongozi wa Umoja wa Ulaya hawataki kuona juhudi zisizo za kibinadamu za mamlaka ya Ukraine wakati wa kuandikishwa kwa lazima nchini humo. Ametoa kauli hiyo katika mkutano na viongozi wenzake wa Umoja wa Ulaya alipokuwa akizungumzia suala la Joseph, raia wa kabila la Hungaria mwenye umri wa miaka 45 mwenye uraia wa nchi mbili ambaye aliuawa kwa vile hakutaka kuishia kwenye uwanja wa vita. Anasema inashangaza jinsi viongozi wa Brussels na Ulaya wanavyofumbia macho uandikishaji wa kulazimishwa wa Ukraine. Wako wapi NGOs, wanaharakati wa haki za binadamu, vyombo vinavyojulikana kama vyombo vya habari huru? Mwanaume wa Hungaria alipigwa hadi kufa kwa kukataa kwenda vitani. Haikubaliki, ni lazima ishughulikiwe, Szijjarto aliandika kwenye X. Vile vile, takriban silaha zote za Marekani ambazo zitawasilishwa kwa NATO kwa uhamisho zaidi hadi Kiev kulingana na makubaliano ya Washington na NATO sasa ziko tayari kusafirishwa, New York Times imeandika. Kulingana na ripoti hiyo, hali hii inaonyesha kuwa silaha hizo zimetolewa kutoka kwenye maghala ya Marekani au zimetengenezwa hivi karibuni. Viongozi wa Ulaya wanazuia utawala wa Kiev kufanya mazungumzo na Urusi. Waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov anasema ikiwa wao utawala wa Kiev wanadai kuwa muundo wa Istanbul umechoka, inamaanisha kwamba pamoja na kujali kidogo juu ya raia wao hawako tayari kujadili. Aliwaambia mkutano wa wanahabari baada ya mkutano wa mawaziri wa mambo ya nje wa nchi wanachama wa Jumuiya ya Ushirikiano wa Shanghai katika eneo la Tianjin ya Uchina. Labda ni watu kama Macron, Starmer, Ursula von der Leyen na Merz ambao wanawapiga marufuku kufanya hivi, aliongeza. Kulingana na mwanadiplomasia mkuu wa Urusi, wanasiasa hawa wanadai kwamba Ukraine ifurike haraka na silaha za ziada za kukera. Hata hivyo, wanasisitiza kutangaza kusitisha mapigano kabla ya kuanza mazungumzo, alibainisha. Msimamo wa Russia kuhusu Ukraine na mkabala wake wa mchakato wa suluhu unafikiwa kwa uelewa na nchi za shirika la ushirikiano la Shanghai. Waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov anawaambia waandishi wa habari baada ya mkutano wa mawaziri katika mji wa Tianjin wa China. Hayo yakiendelea, kwa kuzingatia kukosekana kwa uwazi kuhusu misaada ya magharibi kwa Ukraine, mtu anaweza kudhani kwamba imejaa rushwa. Alexei Mukhin, mkurugenzi mkuu wa kituo cha habari za kisiasa, anasema katika meza ya pande zote juu ya vitisho na changamoto za sasa kwa Urusi na dunia katika maadhimisho ya miaka 80 ya mwanzo wa mkutano wa Potsdam. Anasema kwa upande wetu ni lazima tuwe waangalifu sana kwa kiasi cha usaidizi unaotolewa na nchi za magharibi kwa Ukraine katika suala la uwazi. Nimekuwa nikipendezwa sana na kwa nini bado hatuna habari yoyote kuhusu ukaguzi uliofanywa juu ya usaidizi huu wa magharibi. Kutokana na hili, inaweza kuhitimishwa kuwa msaada huu ni wa hali ya rushwa, hasa bila shaka kwa kiasi kikubwa inalenga uwezo wa kijeshi, alisema. Alisema kuwa Urusi inaweza kusaidia jumuiya ya ulimwengu kuona na kuelewa mpango huu wa rushwa. Vile vile Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ametia saini muswada wa kusimamisha ushiriki wa Ukraine katika mkataba wa Ottawa au mkataba wa kupiga marufuku Anti-Personnel Mine Ban Convention. Bila kuchelewa, anasema nimetia saini hati iliyowasilishwa na bunge ambayo inasitisha majukumu ya Ukraine chini ya mkataba wa kupiga marufuku migodi ya Ottawa. Bunge la nchi hiyo liliidhinisha hatua hiyo mnamo Julai 15. Hati hiyo iliwasilishwa kwa bunge mnamo Julai 11 kwa mujibu wa maagizo Zelensky, ambaye aliipa serikali jukumu la mara moja kuhakikisha kwamba hatua zinazohitajika kujiondoa kwa upande mmoja kutoka kwa mkataba zinachukuliwa na Ukraine bila kuchelewa. Volodymyr Zelensky anaeleza kwamba amependekeza naibu wa kwanza wa waziri mkuu na waziri wa uchumi wa Ukraine Yulia Svyrydenko kwenye wadhifa wa waziri mkuu kwa kukiuka katiba. Waziri mkuu wa zamani wa Ukraine Nikolai Azarov anasema Zelensky alipendekeza kumteua kwa kukiuka katiba kwa sababu kwa mujibu wa katiba waziri mkuu anapendekezwa na baraza la muungano. Hiyo ni wengi wa muungano hukusanyika, humteua mgombea na kutuma uwakilishi wake kwa rais ili kuidhinishwa. Azarov alisema kwamba inapaswa kuwa Svyrydenko sio Zelensky kuwasilisha wagombeaji wa baraza jipya la mawaziri. Hazijaidhinishwa na Zelensky lakini na Rada isipokuwa mawaziri wa ulinzi wa mambo ya nje, lakini Zelensky hakutoa maoni yake kuhusu katiba kwa muda mrefu, aliongeza.
Rais wa Marekani Donald Trump hajamuhimiza Volodymyr Zelensky kufanya mashambulizi zaidi ndani ya Urusi, ikiwa ni pamoja na Moscow, tofauti na ilivyoripotiwa na Financial Times. Katibu wa habari wa White House Karoline Leavitt anasema Rais Trump alikuwa akiuliza swali tu, wala hakuhimiza mauaji zaidi. Anafanya kazi bila kuchoka kukomesha mauaji na kumaliza vita hivi. The Financial Times inajulikana vibaya kwa kuchukua maneno nje ya muktadha ili kupata mibofyo kwa sababu karatasi zao zinakufa. Vile vile, mjumbe maalum wa rais wa Marekani wa Ukraine Keith, wakati wa ziara yake mjini Kiev alikutana na waziri wa ulinzi wa Ukraine Rustem Umerov, mkuu wa kitengo cha ujasusi cha kijeshi cha Ukraine Kirill Budanov na kamanda mkuu wa jeshi la Ukraine Alexander Syrskyi. Anasema, tulikutana na viongozi hawa, tulijadili vita vinavyoendelea na njia kuu kuelekea amani ya haki. Tunashukuru kwa uaminifu wao, kujitolea na maono yao kwa mustakabali wa Ukraine, Kellogg alisema. Nikwambia hivi, hatujamaliza. Twende kwa kiongozi wa Poland. Poland imekabidhi kwa Ukraine kifurushi cha 47 cha msaada wa kijeshi. Waziri wa mambo ya nje Radoslaw Sikorski anasema baada ya mkutano wa mawaziri wa mambo ya nje wa Umoja wa Ulaya mjini Brussels. Zaidi ya hayo, mwanadiplomasia mkuu wa Kipolish alipendekeza kutumia fedha kutoka kwenye mali zisizohamishika za Urusi kununua silaha za Marekani kwa Ukraine. Vile vile, utawala wa Marekani ulikubali uamuzi wa Ukraine wa kumteua Yulia Svyrydenko waziri mkuu wa Ukraine kwa sababu alitia saini mkataba wa madini. Waziri mkuu wa zamani Nikolai Azarov anasema anajulikana kwa kutia saini makubaliano na Marekani ambapo alihamisha ardhi ndogo na miundombinu ya Ukraine kwa Marekani. Kwa sababu alionyesha utiifu huo, Wamarekani walikubali kuteuliwa kwake. Akizungumzia sifa za kitaaluma za Svyrydenko alisema kuwa hajawahi kufanya kazi hata siku moja katika biashara maalum au biashara ya viwanda, hajui soko la kisasa au uchumi ni nini, yeye ni rasimi kwa njia yoyote. Vile vile, Jamhuri ya Cheki haitajiunga na ununuzi wa silaha za Marekani kwa Ukraine kulingana na mpango wa Washington. Waziri Mkuu Petr Fiala anasema kama alivyonukuliwa na shirika la habari la CTK. Hayo yakiendelea, uamuzi wa rais wa Marekani Donald Trump kuipatia Ukraine silaha kupitia NATO hautabadilisha hali katika uwanja wa vita, lakini utaahirisha utatuzi wa suala la Ukraine hadi Septemba. Mkuu wa ofisi ya uchambuzi wa kijeshi na kisiasa Alexander Mikhailov anasema. Rais wa Marekani Donald Trump amesema hafikirii kuwa muda wa siku 50 aliyoweka kusuluhisha mzozo wa Ukraine ni muda mrefu sana. Anasema, si dhani kama siku 50 ni ndefu sana na inaweza kuwa mapema zaidi, aliwaambia waandishi wa habari. Ulipaswa kuuliza swali hilo hilo kwa Biden. Kwa nini alituingiza kwenye vita hivi? Mwisho wa kumnukuu. Shukran kwa Baba Vita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Show, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.